Yaani nashindwa hata kujigawa. Sawa, amelazimisha tuonane wiki moja, nimemkatalia. Amehitaji tena basi hata kwa siku moja, lakini mida yake ndo ile ile usiku. Yaani anategemea kwamba naweza kumpa tena nafasi au muda nilokuwa nampa before. Lakini mimi sasa ni mke wa mtu. Navurugwa aisee.
Yaani mimi sijui nalalamika nini kusema ukweli. Unajua unachofanya sio kizuri. Mbona maamuzi yako wazi tu? Wewe ni mke wa mtu.
Unajua wewe bwana, huwezi kunielewa. Unaelewa eh? Huwezi kunielewa. Sawa, mimi ni mke wa mtu, lakini kuna vitu sivipati kwa mume wangu.
Ah ah. Sasa umeenda kwenye point. Kwa hiyo kumbe unahangaika kwa sababu kuna vitu hupati kutoka kwa mumeo, si ndio?
Exactly. Mimi mwanaume wangu muda wote yuko busy, muda wote amechoka, akirudi muda wote anataka apumzike. Yaani hata muda wangu kama mke siupati.
Itabidi umuache. Tumeamua kukaa ndani ya hii nyumba, sasa wewe ni mke na mimi mdogo wako niko hapa. Inabidi umuache.
Nilitoroka hadi nyumbani kipindi kile, unakumbuka. Nilichukua hadi pesa ya mzee. Nawezaje mimi? Siwezi.
Finally umefanya maamuzi, si ndio? Sasa tunafanyaje?
Okay? Nimepata wazo. Karibu.
Asante. Yaani nimechoka sana mke wangu.
Pole. Pole.
Asante.
Vipi? Chakula?
Hapana. Yaani nikalale tu. Leo ilikuwa ni siku ngumu mno kazini.
Okay babe, hamna shida. Twende. Babe. Babe. Ukajimwagie maji kwanza basi. Babe. Lala vizuri basi.
Mke wangu, samahani, naomba nisaidie simu yangu. Mke wangu, mke wangu, samahani, naomba nisaidie simu yangu. Ndio. Okay. Basi sawa, nakutumia. Mke wangu, wife, wife, hebu naomba niazime simu yako, kuna mafaili nataka niyatume. Mke wangu, wife, mke wangu.